Nini tena?
Shemeji, sabuni imeniingia machoni.
Nini shemeji? Sabuni kuingia machoni?
Ndio.
Shemeji, basi ngoja nikachukue maji kwanza nije muonaishe.
Shemeji, shemeji, maji hapo huku.
Wapo wapi tena shemeji?
Ndio shemeji, unaishe.
Subiri kwanza shemeji nikachukue maji.
Shemeji, maji yako bana.
Jamani, zaidi jamani.
Shemeji, shemeji, bana maji yako. Shemeji.
Shemeji acha. Shemeji, mchezo naomba usirudie tena, sitaki. Unaelewa? Sitaki mchezo, sitaki usinishike.
Sasa mbona unajitenga tenga huko?
Hivi wewe, kwani unatafuta nini kwangu mimi? Ulichokifanya leo, haki ya Mungu, Mungu hatakuja kukusamea hata siku moja. Unanishawishi mimi nifanye upumbavu? Alafu wewe ni shemeji yangu.
Sasa kinachokufanya usogee huko kitu gani?
Sikiliza, usiniharibie Jumapili yangu. Usiniharibie Jumapili, ingia chumbani kwako katulie, niache. Yaani siko sawa kabisa.
Basi sawa. Uko sawa kweli? Lakini mi binafsi siwezi. Siwezi kuvumilia kwa sababu una utamu wa peke yako shemeji. Alafu leo ni Jumapili, dada kaenda kanisani. Hivi au feel chochote? Ina maana vile viuno vyote vyokupa chooni bado hujaridhika?
Hebu kwenda. Hebu tuheshimiane. Nimesema tena tuheshimiane.
Sasa nisikwambie ukweli shemeji, wewe ni mtamu. Yaani dadangu anafaidi huko. Sasa ilibidi uenjoy, ufurahie na vile viuno nilivyokupa chooni.
Kwa hiyo una adabu, yaani unaniambia mimi maneno kama haya, una adabu kabisa. Alafu mimi ni shemeji yako. Hivi wewe ni binadamu au shetani wewe? Unaombaje shemeji yako mtamu? Kuwa na adabu, afu kuwa na mipaka. Ingia chumbani kwako. Toka. Nikwambia kilichotokea ni ajali na hakitotokea tena kwa taarifa yako.
Serious? Oh.
Niache. Utashindwa tu, pepo mkubwa. Simhitaji Sofia aishi humu ndani, nataka aondoke.
Kwa nini?
Aondoke tu, muda wake ushafika kuondoka. Kama masomo kashamaliza masomo yake, afunge vilago vyake, arudi nyumbani.
Ndio kusema ushaanza kuwa na roho mbaya au? Kwani Sofia ana shida gani humu ndani mpaka aondoke? Ni kusema anakula debe la unga au?
Mimi sipo huko mke wangu. Sipo huko kabisa. Ninachokimaanisha, mimi tabia zake mdogo wako simuelewi kabisa. Tabia yake mbaya. Na sitaki kuja kufikia pabaya. Sio kusema kumlelea lelea kipumbavu pumbavu aondoke.
Tabia mbaya. Mimi Sophie ni mdogo wangu namjua. Hajawahi kunivunjia heshima, hajawahi kuwa na tabia mbaya, hajawahi kunitukana, au wewe ameshawahi kukutukana? Tangu nimjue hajawahi kunivunjia heshima, hajawahi kunitukana, hajawahi kukutukana au kuna siku ameshawahi kukutukana?
Mke wangu mjui tu shemeji. Shemeji Sophie mjui tu. Yaani umjui shemeji Sophie jinsi alivyo. Amebadilika siku hizi, ana tabia mbaya. Anafanya vitu vya ajabu ajabu. Mjeuri mjeuri. Sasa tunaishi naye wa nini humu ndani? Aondoke. Mimi sitaki kugombana naye mke wangu. Sitaki. Ila nilichokwambia ndio iko, mimi simhitaji tu Sofia kama ndani.
Na mimi nasemaje? Mdogo wangu haondoki humu ndani. Aondoke Sophie, niondoke na mimi. Chaguo ni la kwako.
Sasa mke wangu
No, wewe wako.
Sisi mke wangu kwa dukani basi sio tatizo. Sasa
Vizuri. Kwa hiyo mami,
Na baadaye. Kazi njema.
sawa basi, ila usisahau kuanika vile vitunguu.
Na.
Ni muhimu sana maana vinaoteana tu huko ndani. Haya.
usipende.
Haya. Baadaye.
Saa 9 nitatoka.
Haya.
Wewe.
Vipi wewe?
Bibi mbiskuti. Hivi wewe unajionaje labda kwa mfano? Eh? Unajiona mwenyewe umefika umepatikana eh? Mimi yule dadangu namjua vizuri. Enzi zake alikuwa anapiga shoti mini, yule shoti nyoko hatari. Ashwili wasikulala na wanaume watano. Wewe leo unajikuta umefika uambiliki usikiki wewe kwa kitu gani sasa? Uambiliki usikiki. Kwa kipi haswa wewe?
Sawa, nimekuelewa. Alikuwa lakini sio sasa. Mke wangu wa sasa hivi tofauti na jinsi alivyokuwa zamani. Na nikwambie kitu kimoja, maneno unayozungumza hayabadilishi akili yangu. Sikutaki, sikupendi. Uelewa.
Unajifanya wewe pajibu, si ndio? Tutaonana. Na tutaona. Tupo hapa.
Toka hapa. Shemu, shemu.
Shemeji nenda tu.
Shemu, wa shemu, shemu na kuheshimu.
Sio unaogopa nini shemeji?
Shemu niache bwana.
Bana shemeji.
Shemu tuheshimiane.
Sophie. Kwa hiyo ndo maana kila siku ulikuwa unaniambia humtaki Sophie humu ndani.
Hapana mke wangu. Huyu binti huyu kila siku ndo zake ananiforce mimi tufanye mapenzi lakini mimi nakataa mke wangu kwa ajili yako.
Kumbe ulikuwa unataka aondoke ili muwe huru na mapenzi yenu, si ndio?
Mimi nilikuwa simtaki sababu kila siku
Nyamaza! Sophie. Sophie, wewe kunifanyia hivi.
Samehe.
Nimekufanyia nini kikubwa mpaka unaamua kunilipa malipo haya? Kama basi nimekukosea, naomba unisamehe.
Samehe dada.
Huyu mke wangu sio leo. Unaona ujinga wako. Kila siku nakwambia sikutaki, sikupendi. Cheki mpaka unakuja unagombanisha mimi na dadako. Mimi nampenda mke wangu kuliko wewe mpumbavu huyu. Afu unalia nini unafiki mkubwa wewe? Mke wangu, huyu kila siku ndio ilikuwa michezo yake. Mimi ndio maana nakwambia simtaki sababu kila siku ananilazimisha mimi tufanye mapenzi.
Asanteni.
Mke wangu.
Dada, dada. Basi tuendelee.
Koma wewe. Mwana matio wewe. Shanywewa.